Afrika Mashariki wabunge wamechagua spika wa bunge, lakini pia kuna mengi ambayo tunatamani kuyasikia kutoka kwake. Habari za jioni, James Millya.
Nzuri sana, habari za huko kaka? Habari ya Dar es Salaam.
Huku kwema kabisa, na karibu sasa tuko live moja kwa moja tunazungumza na wewe, bila shaka huko Arusha hapo, na hoja kubwa ambayo tunaizungumza hapa ni kwamba leo mmefanikiwa kuchagua spika wa bunge, lakini pia umekuwa ukisikika unazungumzia fursa zilizoko kwenye bunge la Afrika Mashariki. Tuanzie hapo.
Ni kweli kwamba leo tumemchagua mwenzetu Joseph kutoka nchi ya Burundi.
Ndio.
Yeye ndio spika wa bunge la tano la jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Ndio. Bila shaka James ndio.
Na ni kweli, ndio, endelea, endelea.
Tuendelee.
Na ni kweli kwamba kuna fursa. Mimi nimegusia fursa kwamba badala ya wenzetu tu kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki kuja kwetu na kuona fursa, na sisi ni muda mwafaka wa Tanzania kuamka na kuangalia fursa zilizopo kwenye nchi zile sita, maana ya Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na Congo na kusini mwa nchi ya kusini ya Sudan.
Ndio.
Kwa hiyo ni sisi tuamke, tuendeni, kuna fursa ziko nyingi. Na sisi kama wabunge wa bunge la Jamhuri ya bunge la Afrika Mashariki kutoka Tanzania tuko tayari kutoa mkono kwa wenzetu wa Tanzania ambao wataona changamoto na sisi watuletee ili tuhakikishe kwamba zinatatuliwa, Watanzania watoke waangalie fursa. Soko la watu 350, takribani watu milioni 300 sio soko dogo, ni soko la kukimbilia, na sisi tuamke, twendeni tukakimbizane na fursa.
Ndio. Ukiangalia mheshimiwa, kwa hali ilivyo, ili bunge la Afrika Mashariki lina nafasi gani kwa maana ya kuchochea maendeleo kwenye hizi nchi wanachama hizi?
Ndio, nafasi ni kubwa kwa sababu kwa mfano kwenye sera, kama tunaona sera za nchi zote hizi haziendani, hazilandani ili kuwasaidia wananchi wa Afrika Mashariki kufanya biashara au kutengamana kwa pamoja, basi ni nafasi ya bunge la Afrika Mashariki kujaribu kubadilisha sera hizo na sheria ili watu wote wanufaike na waweze kuona fursa hizi na kuzitumia.
Ndio.
Kwa hiyo bunge lina nafasi kubwa sana kutunga sheria, lakini pia na kuangalia sera kwamba je, zinaendana na sheria ambazo zimeridhiwa kwenye mikataba ya kuanzishwa kwa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa James, kwa takriban miaka 5 sasa hivi, na leo ni spika wa tano na umethibitisha hii, ni maeneo gani kabisa unavyoona wewe kwa jinsi ulivyoingia kama Tanzania, vijana wa Kitanzania, wasomi wa Kitanzania, tukianza napo tunaweza tukanufaika na bunge hili la Afrika Mashariki?
No, Tanzania tuna nafasi kubwa. Mnajua kwamba nchi yetu ni nchi nzuri, ina wasomi wazuri, ina ardhi tosha ambayo sisi tungeweza kutafuta ni namna gani tutengeneze chakula.
Ndio.
Wenzetu kuna maeneo mengine ambayo hawawezi kuweza kulima ambavyo tunalima. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza budget ya kilimo kwa takriban mara 4, ambapo mimi niliacha wakati nikiwa mbunge. Kwa hiyo Tanzania tuna kwenye sekta tu ya kilimo tuko vizuri mno. Kwa hiyo Watanzania wakimbilie huko waweze kuuza chakula katika nchi za Afrika Mashariki ambazo zenyewe haziwezi kuwa na nafasi ya kuweza kulima kama ambavyo sisi tunaweza kulima. Lakini pia kwenye eneo la madini tunaweza unaona tumefanya vizuri sana kwenye eneo la madini. Ni fursa za Watanzania kuamka. Mfano kwenye eneo la kanda ya Ziwa, kule Mwanza, uende Mara, uende Geita, uende mpaka Shinyanga, wenzetu kwenye masuala ya madini ya gold wanafanya vizuri sana Watanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ni fursa ya kutoka, badala ya kuangalia tu maeneo haya, twendeni tuangalie Afrika Mashariki kuna fursa zipi kwa nchi zingine ambazo zina madini ya aina mbalimbali. Kwenye Tanzania tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo tuamke, twendeni tukimbizane na fursa. Kwa hiyo mimi nasema badala ya sisi kukaa ndani na kuona kwamba watu wanakuja kwetu tu, ni muda mwafaka wa sisi kutoka nje na kwenda kuangalia fursa zilizoko nje.
Nikushukuru sana James Millya, mbunge wa Afrika Mashariki, kwa muda wako kuungana na sisi sasa hivi tukizungumza moja kwa moja kuhusiana na hiki ambacho leo mmekifanya.